Hello guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama mgeni hapa na mara ya kwanza usikie sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo tutajifunza namna ya kutengeneza donut. Kwenye bakuli lako utaweka mafuta kikombe kimoja, alafu nikaweka sukari nusu. Kama unapendelea sana sukari unaweza ukaweka nusu na robo. Okay, kikombe cha nusu na kikombe cha robo. Baada hapo nikaweka yai moja, alafu nikaweka hamira. Okay, utachanganya hivi vitu vyote kwa pamoja kama hivyo, alafu utaanza kuweka unga wa ngano. Unga wa ngano nimeanza na iko kikombe kimoja kama hivyo mnavyoona, alafu nikaweka kikombe cha pili, alafu utachanganya vizuri hivyo. Ukishachanganya vizuri, alafu tena nikaongezea nusu kikombe, alafu utachanganya vizuri tena hivyo taratibu. Alafu baada ya hapo nikaweka siagi. Kama unaona unga na nilio bado ni mlaini sana, unaweza kuongezea unga, lakini mimi wakati huu sasa nikaweka siagi kijiko kimoja cha chakula. Okay? Alafu nitaweka sasa pembeni, nitaanza kukanda. Nimeweka nanilio unga wa ngano kama mnavyoona hapa, alafu nitaukanda sasa kidogo tena hapo pembeni. Hizi ni donuts za chap chap tu za fasta fasta za nyumbani. Utakanda hivyo kama mnavyoona hapo. Baada ya kukanda kwa muda, utarudisha kwenye bakuli, alafu utauacha sasa uumuke. Kuumuka utaangalia tu kama umeumuka, kwa sababu inategemea na sehemu kama ina baridi ama ina joto. Ikiwa kuna joto utaumuka haraka zaidi. Mimi nilichukua muda kwa sababu kuna baridi kwa sasa hivi, kuna ubaridi huku ndani hivyo. Kwa baada ya muda ukishaumuka kama hivyo mnavyoona hapo, utafunua hivyo vizuri, alafu utaweka kwenye hiyo nanilio yako. Utapaka kwanza unga, kisha umeweka unga ili isishike, alafu utaweka sehemu yako ambayo utakatia katia. Okay, nitaukanda tena kidogo tu kama hivyo. Baada hapo nitaugawa mara mbili ili niweze kusambaza vizuri hapo kwenye hiyo sehemu yangu, maana sio kubwa sana, kwa hiyo maana nimeugawa mara mbili. Baada hapo utakata. Hiyo nimetumia ni kiglasi tu, na utatumia tena kiround kingine kidogo, utakatia hapo matundu kama hauna donut cutter. Kama una donut cutter then hiyo ni vizuri zaidi. Baada ya hapo kama mnavyoona hapo zitakuwa zote ziko tayari. Alafu utaziacha tena ziumuke. Hapo utaacha kwa muda wa dakika kama 20 mpaka 30 kama hivyo. Baada ya dakika zako 30 utaona donuts zako zimeumuka. Utaweka mafuta jikoni, yakishapata moto vizuri, alafu utaziweka zile donuts, utaanza ni kuzichoma. Utachoma vizuri, utakuwa unageuza, ikishaanza kupata kile kirangi cha brown utageuza, alafu tena utageuza hivyo, utatoa kama vile unavyochoma maandazi. Okay? By the way, kama umefika mpaka hapa katika video hii na umeipenda, please tafuta emoji ya donut. Hope utaiona, unikomenti hapo chini. Kama hauna chochote cha comment, eka hiyo emoji ya donut. Hope utaiona kwenye simu yako, okay? Baada ya hapo nitawakatia muweze kuona kwa ndani jinsi ilivyo lizuri, yani lizuri. Na hili ni donut simple la nyumbani ambalo halina manjonjo mengi, lakini ni tamu, okay? Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umefika paka hapa, please usisahau emoji ya donut. Yes, nataka niione emoji ya donut hapo chini. Kama kawaida, mimi na wewe tukutane tena wiki ijayo. Bye bye.